Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu ulikuwa ni wa raundi ya 22 kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, ambapo ikumbukwe Simba siku ya leo wameweza kulitandaza kabumbu safi, wenyewe nakwambia boli limeweza kutembea. E bwana, kama umeupokea ushindi wa Simba siku ya leo, ushindi wa magoli 3 mbele ya Singida Big Stars, hebu nenda eneo la kulike video hii, ka like, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wa leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Chama, Sadio Ntibazonkiza, Jean Baleke, Mohamed Hussein Tshabalala, Mzamiru Yassin ama nani? Nenda eneo la comment hapo ka comment, utakuwa umetisha kinoma mdau wetu wa nguvu. Ifahamike Simba walianza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 8 kupitia kwa set pieces, yani mpira wa faulu ambao uliweza kutengwa na Clatous Chama na Jean Baleke akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, ni bao lake la pili kunako ligi kuu ya NBC. Lakini dakika ya 20 kupitia kwa Mwamba Lusaka akaweza kuseti tena mpira mwingine kwa njia ya faulo na Sadio Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili na ni bao lake la 10 kunako ligi kuu ya NBC, huku Chama akifikisha asisti ya 14 kunako ligi kuu ya NBC na Simba. Lakini kupitia kwa Singida Big Stars kabla ya half time dakika ya 34 kupitia kwa Bruno Gomes da Rosa akaweza kuipatia Singida Big Stars bao la kufutia machozi kwa mkwaju wa faulo. Hii ni mara baada ya Inonga kumchezea rafu Meddie Kagere. Lakini kwa upande mwingine kipindi cha kwanza kikaweza kuisha kwa klabu ya soka ya Simba kuongoza bao 2-1, na ndipo kipindi cha pili Simba waliporudi na nguvu nyingine, mbinu nyingine, na hakika mbinu hizo zikaweza kuwalipa. Dakika ya 63 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho, mfungaji bora wa goli bora la mwaka kwa mwaka 2022, akaweza kuscore moja ya goli safi kwa mtindo ule ule ambao aliweza kufunga goli lake bora la mwaka, yani acrobat. Ni mara baada ya mtoaji assist Shomari Kapombe kupiga cross safi na Pape Ousmane Sakho akaweza kujikunjua na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na bao hilo likaweza kuitosha Simba kuondoka na alama 3 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars. Na kwa upande mwingine mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, msimamo upo kama ifuatavyo. Mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo kinarani wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 18, wamedraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga na alama 56 zinazomfanya kukaa kileleni. Lakini kwa upande wa Simba ambao wameweza kuondoka na alama 3, basi wameisogelea Yanga kileleni. Katika mechi 22 walizocheza wameshinda michezo 16, wamedraw michezo mitano, Simba wamepoteza mchezo mmoja. Simba ana alama 53 huku Yanga akiwa na alama 56. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara Bugatti semaji la mabingwa wa nchi, ameweza kutoa neno kwa timu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kushinda, lakini bado hawajasogea kileleni. Manara ameweza kuposti msimamo wa ligi kisha akasema hivi: Manyonyo msijitoe fahamu, Yanga ndiyo bingwa mtetezi, kisha tunaongoza ligi. Akaendelea kusema hivi, na hicho kiporo hatukitaki, na hicho kiporo hatukili, ila bado tunaongoza, akimaanisha kwamba Yanga bado ana mchezo mmoja mkononi, japokuwa tunaona Simba amecheza mechi 22 huku Yanga amecheza mechi 21. Kaendelea kusema hivi, mkinuna anatuma msimamo wa msimu uliopita. NB jiandaeni kisaikolojia, ubingwa wa Yanga hadi mwaka 2030 mfululizo, si mnajua baki tu baki zangu niliondoka nazo. Huyo ni Manara akituma kijembe kizito ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kupitia Ahmed Ali, yeye kijembe chake ni kizito tu, ameweza kuandika hivi: Nendeni mkabembelezane sasa, akimaanisha kwamba Singida Big Stars mara baada ya kula kichapo waende huko wakabembelezane sasa. Kama ni mdau wa Simba kwa hichi alichokisema Manara, nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.